Nataka tupige hatua tuzungumzie majazi. Nataka unisikilize vizuri ndio uelewe tofauti ya majazi na lakabu, kwa sababu baada ya kuzungumzia kuhusu majazi nitazungumzia lakabu. Majazi ni pale muhusika anapewa jina, unapewa jina lako kulingana na tabia yako au hulka yako, yaani hata vile unakaa au wakati unapewa kuhusu wakati au kuhusu mahali. Tuseme wakati mwingi ukiangalia katika familia za Kiafrika, mahali ulizaliwa, mzazi alikuwa anaenda hospitali pale kwenye barabara, unazaliwa pale, wewe ni Mkamba unaitwa Wanzia pale, au mwanaume Mwanzia pale kwa njia, unaona? Sasa hiyo ni jina lako asili, hukubandikwa, unaitwa Mwanzia. Hata hapa darasani unaitwa nani? Mwanzia. Au kwa mfano unaitwa Mutheu na wewe ni msafi kabisa. Unafanana na tabia yako, unaitwa Mutheu fulani wa fulani. Hilo ndio jina lako ambalo umeandikwa pale kwenye vyeti vyako, na wewe ni msafi kabisa. Au unaitwa Kanini na wewe ni mdogo, na wewe tukikuangalia wewe ni mdogo kabisa, unaona? Sasa ni mhusika jina lake linaendana na tabia au umbo lake. Umeshawahi sikia mtu anaitwa Monyambo na ukimwona ni pandikizi la mtu, eh? Kweli ule ni simba. Kwa hivyo anafanana na umbo lake au wakati. Na hili jina kumbuka ni wakati umezaliwa, ni jina lako asilia, ni lile jina tunakujua nalo. Unaelewa? Tofauti ya majazi na lakabu. Lakabu ni jina ambalo unabandikwa. Una jina lako asilia lakini unabandikwa, unaitwa Messi na mtu kwa sababu unajua kucheza nini? Mpira. Au tuseme kwa Kiingereza watu wanaanza kukuita scavenger kwa sababu wewe kule ukoko kule watu wakibakisha chakula wewe ndo wa kwanza unataka ukoko, unaitwa scavenger. Au watu wanabandika majina, si ndio? Sasa hilo ni jina ambalo umebandikwa, hilo inaitwa lakabu. Lakini sasa tunasoma majazi. Ni jina lako asilia ambalo umepewa na linafanana na nini? Tabia yako. Si ni sawa? Haya, umeelewa? Na tunaanza na mhusika Neema. Neema, unajua Neema ni heri au ni baraka, ni kuwa na baraka. Jina hilo Neema ina maana pia ni bahati, ni mafanikio. Hata tujua tu Neema maana yake ni heri. Na ukiangalia jina la Neema limemwafiki kabisa, linamfaa kabisa, kwa sababu kuna mambo ambayo anafanya ambayo ni ya heri. Kwanza, Neema anazaliwa na wazazi wake wakati ambapo wazazi wake walikuwa wamechukua kipindi kirefu sana bila kufanya nini? Kupata mtoto. Na watu hata walikuwa wanawazungumzia, si unakumbuka? Walikuwa wanawazungumzia sana. Kwa hivyo yeye amefanana na jina lake, ni Neema kwa wazazi wake. Pili, yeye ana akili pevu, yeye ni hodari, si ndio? Ni hodari sana, tunaambiwa ana akili pevu. Kwa hivyo pia yeye anafiki jina lake. Tatu, yeye amefanikiwa. Tunaona amefanikiwa katika elimu na pia katika kitaaluma. Katika elimu amefanikiwa kwa sababu ana digrii ngapi? Mbili. Na kitaaluma amebarikiwa kwa sababu ana kazi. Na anafanya kazi gani? Kwenye kampuni ya kompyuta, kuuza kompyuta. Nne, tunasema jina hili linamwafiki Neema kwa sababu anawakimu wanuna wake, anawapeleka shuleni na wote wanasoma. Hata iwapo wanasaidiwa na nani? Na mumewe, si ndio? Anawapeleka shuleni, na ndio maana Yona anamshukuru, anamwambia yeye ameusimamia mji wake, yani amesimamia familia yake. Ameweza kukimu ile familia ya babake ambayo ni ya Yona. Tano, pia tunaweza kusema yeye ni baraka au ni mwenye heri kwa sababu ananusurika kifo. Anakutana na Buju bila kutarajiwa, kisadfa, wakati ambapo kulikuwa na ajali na Buju anamsaidia, ananusurika kifo kwa sababu Buju anamwokoa. Sita, pia tunaona kuwa Neema amekuwa heri kwa kijiji chao. Tunaambiwa kuwa Neema ni mwanga wa kijiji chao. Luka ndivyo anamuita kwa sababu anakuwa ndiye kielelezo cha watoto wa kike. Hata anasema kuwa yeye ni simba wa kike ambaye amefanya nini? Ameguruma, kwa sababu alikuwa amenunua gari. Saba, tunasema yeye ni baraka kwa sababu yeye anaokoa maisha ya mama yake, si anampeleka hospitali na kila wakati anamkujia nyumbani na anamrudisha. Na mwisho, Yeye anawajibikia ndoa yake licha ya kuwa Buju ana ubabe dume. Buju anamdhalilisha, anamweka chini. Yeye anawajibika kwa sababu yeye anavumilia tabia ya Buju, kwa hivyo anawajibikia ile ndoa yake. Kisha ya pili ni Sara. Sara ni mhusika katika Biblia, na ukiangalia Sara katika Biblia, tunasema Sara huyu kwenye kitabu anafanana yule Sara wa Biblia kwa sababu hata Sara alichukua muda kabla hajapata nini? Mtoto, si ndio? Alichukua muda kabla ya kupata mtoto. Jinsi ambavyo Sara hapa alichukua muda kabla ya kuwapata watoto, kuanza kumpata Neema, ndio maana tunasema jina lake ni la kimajazi. Ni hayo tu kuhusu majazi. Nakumbuka nilikuwa nimekueleza kuhusu lakabu. Si nimekwambia lakabu ni jina ambalo umebandikwa au umejibandika. Unaweza kujibandika, watu hujibandika. Sasa wewe unajua vizuri unaitwa Kamene Peter, unajiita Chantel. Chantel. Watu hey. Ha. Ha? Ha? Mtu anaitwa jina sio kao Kalekuwa, anakuja anajiita nani? Beyonce. Beyonce. Watu hujiita. Hey, watu hujipa majina kweli kweli, utashangaa. Eh? Kijana anaitwa Makao Moli anajiita Spoiler. Spoiler. Watu wanajibandika. Hiyo ni lakabu. Kwa hivyo ni mhusika anajibandika au unabandikwa jina na wengine kwa sababu ya tabia yako au mazoea yako. Aya, katika Bembea ya Maisha lakabu tunajua tu ule mfano wa Kalasinga. Alijibandika Kalasinga. Baba yake Yona, yani babu ya Neema, alijibandika jina Kalasinga kutokana na ile yale yake ya kujua nini Kihindi. Si unajua Kalasinga ni Wahindi? Kwa hivyo alijibandika, hiyo ni lakabu. Kurasa 73 tusome.
Kalasinga angekuwapo bado angefurahi sana. Neema: Kalasinga ndiye nani tena baba? Yona: Ndivyo alivyoitwa babu yako. Baba yangu aliweka rekodi ya kuwa Mwafrika wa kwanza kufanya kazi kwa Muhindi. Alipanda ngazi hadi kuwa dereva wa Muhindi. Kila alikoenda Muhindi, akawa naye anaenda. Hatimaye akawa anakijua Kihindi, akajipa jina Kalasinga. Anaingia Sara taratibu, anawatazama Yona na Neema.
Kwa hivyo babu yake Neema alijibandika lile jina la Kalasinga kwa sababu alikuwa ndiye alikuwa anakijua kile Kihindi. Hiyo ndio lakabu iko pale pekee. Nataka sasa.